Hicho nini?
Tukae namba sambusa.
Akili zako nazijua.
Choyo hili ni.
Wewe una akili kweli wewe? Wewe umepewa mtaji wa kufanya sambusa, lakini leo umechukua hela kwenda kumpa Mabeka. Kweli jamani? Zile hela zile umeenda kujigabika mipombe. Gabi, hivi ungekaa hapo barazani na Ramadhani hii ungeingiza hela?
Biashara nitafanya. Nasubiri baadaye niende store kule nikaangalie vyombo vya kufanya hiyo biashara.
Kwani hela ulibakisha?
Alafu nimetumia yote mimi chizi.
Nikopeshe basi kidogo 10,000 mdogo wangu.
Hebu nipishe huko.
Sikiliza basi, akija Chiku atakulipa.
Chiko akija atalipa. Huyo Chiko atakuja leo hapa. Ambaye nikopesha afu nyie ndo wa kwanza. Chiko akishakuja hapa mnaanza kunisemea kwa Chiko. Umempa hela biashara kaitumia vibaya.
Tena bora useme kabisa dadako huyu akimuona Chiku huyu. Nyoka huyu. Kama kaona Mungu mtu.
Sasa wewe Chiku ana hali jamani. Mtu kama hana hela unafikia anakuwa na ukali. Ukali unapungua.
Kujiamini kote kunaishi.
Hakuna mdogo wangu.
Sasa umeona na mzee Kikala karudi hapa hana hata kimfuko cha zawadi.
Tena huyo baba anapenda kujigia mizigo. Si ndio kaja kumsafirisha shemeji mtu aenda msibani? Yaani baba atakuja kufa mdomo wazi yule.
Mama umepaka kombe leo?
Jamani, singoja kwanza nimalize kufuturu.
Mama. Kwa kufuturu unafuturu nini wewe, kwa somo gani ulokopo nayo?
Kwa hata kama tufungi tusindikizi watu wanaofunga.
Hebu ngoja kwanza, nyamaza kwanza. Eti wewe Mashavu wewe unaoendaga huko wewe. Nasikia eti nyumbani kwa Mama Fatuma kuna fisi mkubwa.
Mama mkubwa. Wewe maneno umeyapata wapi?
Humu humu ndani jamani, mimi natoka na miguu hii.
Hey.
Au kuuliza imekuwa tatizo. Sasa mnaleta wenyewe jamani.
Mashavu, Mashavu. We mwache tu haya vavange maneno. Na utapitapi wako la huku unalipeleka huku, la huku unalipeleka, kitakukuta kitu.
Hey.
Oh, nipo hapa.
Alafu anazungumzia vilinge vya watu.
Hey.
Mbona utakipata unachokitaka?
Hata kuogopa ogopi.